Wakenya, hebu niwaulize, kwani mtu hafai kukufa? Okay, Stupid Boy amejituma Sayuni, lakini naona wengi wenu eti mnaekelea Oga Obinna, oh, mara amemtoa kafara sijui nini. Niwaulize, we mwenye unasema Oga Obinna ametoa huyo jamaa kafara, unamaanisha kwenu watu wenye wamekufa? Because I know kuna watu wamekufa huko kwenu. Ni bado ni Oga Obinna aliwatoa kafara? We, tulieni, kila mtu atakufa. Oga Obinna, receive your flowers. Chukua maua yako. Usitishwe na hawa vinyagarika. Eh? Kila mtu atakufa guys. Kifo ya mtu ikifika hakuna mwenye anaweza zuia. Mnataka kuniambia Wakenya wote wenye wamekufa hapa Kenya wamepitia kwa mikono ya Oga Obinna? Ai, nyi wacheni ujinga bana. I think this is the high time Oga Obinna aanze kuchukulia watu hatua. Shame on you. Wewe Wakenya, wacheni nipee Oga Obinna maua yake akiwa bado hai. Oga Obinna, you did your best. Wacha waongee. Kenyans will always be Kenyans. Let them talk. Nyinyi wenye mnaambia ati Oga Obinna amefanyia sijui nini Stupid Boy, shame on you. Guys, ebu acheni niwaulize. Oga Obinna, he has been hosting so many Kenyans. Tukianzia na ndege wetu, Pritty Vishy, yani a lot of Kenyans. Na anaangalianga wenye wametrend ama maybe wenye wako kwa shida. Lakini wakati ambao Stupid Boy amejituma Sayuni, mumekuja hapa mkaanza kumublame. Yet that kijana alikuwa na depression na mpaka ikamuwin. Na kama kuna mtu alijaribu ni Oga Obinna. Simpe Oga Obinna maua yake bado akiwa hai. Why are you guys insulting him, calling him names, mkimwambia sijui sijui nini na nini? Eish, Wakenya. Guys, nimeona vile Stupid Boy amekuwa akitumiwa na Wakenya and this is why I don't like stupid interviews. Amekuwa from one channel to another, from watu wakimtumia vile wanataka. After kumtumia, ukishapata views na likes, unamtupanisha huko. You can't even make a call, muulize, "Hi Stupid Boy, oh, how are you going?" Hmm? Wewe uko after upate views kwa sababu mnajua alikuwa na trend. Hmm? Yaani mulikosa tu watu kumuongelesha. Nakumbuka vizuri sana vile demu wake alikuja akambebea vitu mpaka kila kitu, na hapo ndio depression kwanza ikamuhit differently. Hmm? Haki nimesikia vibaya. Guys, mimi I know Oga Obinna personally. Na that man, hata kama mtasema nini, he has a very golden heart. I remember very well nikitoka Saudi Arabia tu. Nilikuwa nimeenda kumeet na nani? Embarambamba na ule jamaa mwingine alikuwa anatembea na Pampers peke yake. Juu at that time walikuwa wameitwa na Oga Obinna wafanyishwe interview. Na because at that time sikuwa najua kudrive vizuri. So nilikuwa naenda nikiulizia direction. Oga Obinna ananipea security naongea na wao. So ilifika mahali Oga Obinna akachukua hiyo simu akanielezea vizuri sana. Na nikafika. Na after kufika tukafanya chenye kilikuwa kimenileta. Na Oga Obinna akaniuliza, "Hey Ivano, umemalizana na hawa watu?" Mpaka akaniuliza how was it pale Samaki Samaki Lodge. That's why nilipenda huyu Oga Obinna na nikamuona na roho yangu ikamsoma. Aki Oga Obinna sio vile mnamuona hivyo. That man, Mungu ampee maisha marefu. Aki mwenye mnamu tena guys, ebu mnasemanga ati anatoanga watu kafara. Do you know how many channels Oga Obinna ako nazo?
Do you know mpaka Facebook inamlipa? Do you know how many brands anafanyia kazi? Mbona hamsemi alitoa demu wa Facebook kafara? And the way he has been there for demu wa Facebook. Mbona hamsemi hivyo? Mtu akishakufa, huyu ni mtu mjinga tu, stupid boy from the word stupid boy. Amejituma Sayuni. Huyu mtu kujituma Sayuni, how is it connected with kutolewa kafara? Wakenya, sometimes you can be something else bana. Hati Oga Obinna ataambia nini watu? Ataambia ni kwani yeye ni nani? Haki, I hate Kenyans sometimes. Mnanifanyanga hata niwachukie. Mumetumia huyu kijana from one point to another. Amekuwa akitembea from one channel to another. Mkimtumia, mnamfanisha mainterview za matakataka, mnamwachanisha. Mnamwachanisha. Well, anyway guys, kuna so many, yani watu wenye wanafaa kuwa wanaangalia hawa watu. Organizations like NACADA, you guys, you have to be. Nikikumbuka Kimani Mbugua pia yeye alijituma, mnakumbuka Kimani Mbugua pia yeye alijituma Sayuni vile Stupid Boy amejituma Sayuni. You have no idea of what is depression. Guys, depression is real. Depression is real. Kimani Mbugua amejituma tu hivyo Sayuni, kimchezo mchezo. Saa hii tuko kwa Stupid Boy. Organization like NACADA, najiuliza kwani what is, yani kila mwezi zile billions zinaingia hapo. Na ni za kusaidia watu kama hawa, but they are no more where to be seen. Hizo pesa zinatumikanga aje? Well, vitu zingine ni ngumu. Saa hii Stupid Boy amekufa. Kila mtu amempost. Lakini wakati ambao alikuwa na shida, nobody bothered apart from Oga Obinna. Nobody bothered. Ati, oh, Stupid Boy, acha nikuletee ka shopping, acha nikulipie nyumba, acha nikulipie ngoma moja, acha ni... By the way, for those who don't know, he was an artist. Alikuwa musician. So hata nashinda, eish, mtu anakaa kwa nyumba, anakaa aje mpaka anafikiria wacha nichukue haka kakamba, anajifunga tu vizuri, alafu hivyo ndio anajituma Sayuni. Eish, bwana, ni uchungu. And I know a lot of people. Na guys, vijana mwache mihadarati. Vijana, wacheni mihadarati. Wachaneni na bangi kabisa. Wachaneni na pombe. Wachaneni na masigareti. Mujitume. Ndio maana unasikianga stori za jaba. Maybe hata uko hapo, umekula zile jaba, mdomo imefura hivi, umefungua macho hivi, alafu unasema, hey, ebu acha ni test hii kama inaweza fanya kazi. Unafungilia kamba huko juu, unajifungilia hapa, alafu hivyo ndio unajituma Sayuni juu ya stori ya jaba. Vijana, wachaneni na hizi mihadarati. Na muache kublame Oga Obinna kwa kifo ya huyu Stupid Boy. Na majina zingine zenye mnajiita, msikue kama hizo majina zenu. What is Stupid Boy? Why would someone stand up and start calling himself Stupid Boy? Now Stupid Boy imemtuma Sayuni and now you are there kuambia Oga Obinna ati vile amefanya. Shame on you. Oga Obinna, receive your flowers. Mwah. Guys, mwenye anataka kwenda aende.